Twende ya mwisho. Wana Simba, ubaya, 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 ubwela, ubwela. Simba, Simba! Asanteni sana ndugu zangu wana Migombani, nitazungumza kwa dakika chache nikiwa nimekaa kwa ajili ya ndugu zetu waandishi wa habari ili waweze kupata vizuri sauti. Baada hapo watatupisha ili tuweze kuzungumza wenyewe kwa wenyewe na tuweze kuonana. Kwa hiyo kuweni na subira kidogo, tuwape haki yao ndugu zetu waandishi. Baada hapo tutazungumza wenyewe kama familia ya Simba Sports. Lakini kabla sijaanza kuelezea yale ambayo yametukusanya hapa kama wanasimba pamoja na viongozi wote ambao wamefika hapa kuanzia ngazi ya Simba Taifa, Simba Mkoa, Simba Wilaya pamoja na viongozi wa tawi jipya la Simba Migombani Minazi Mirefu, kwa heshima na taadhima naomba nitambue uwepo wa mwalimu wangu ambaye amenifundisha shule ya msingi Yombo na ni mwana Simba mwenzetu, amekuja kwenye tukio hili, na kwa heshima na taadhima nichukue nafasi hii kumkabidhi zawadi kutoka Simba Sports Club kwa kunilea, kwa kunifundisha na hii leo kuja kujumuika nasi katika hafla hii ya uzinduzi wa tawi hili. Mwalimu Umba, na kuomba ukaribie hapa.
Imeshakaa vizuri. Asante sana mwalimu.
Nashukuru sana.
Umenilea kijana vizuri.
Mungu azidishe.
Ana nidhamu nzuri.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana mwalimu. Ndio nampa jeuri.
Asante mwalimu. Kwa hiyo viboko vyote ambavyo tulichapana, zawadi yake ndio hiyo jezi. Alinifundisha darasa la tatu na ndo alikuwa mwalimu wa darasa la 3A shule ya msingi Yombo. Na watu wote wanaosomaga darasa A wanakuaga na akili, ndio mimi sasa. Wajinga wajinga na wewe wengine walikuwa D huko, C wamebanana. Sisi cream tulikuwa A chini ya mwalimu Umba. Watu wana Simba. Na ndo raha ukifundishwa na mwana Simba mwenzio. Ukifundishwa na mwalimu nyuma mwiko ni nadra sana kuelewa na kufaulu.
Lakini ukifundishwa na mwalimu wenzio wa Simba, unakuja kuwa mtu hatari sana baadaye. Ndugu zangu wana Simba wa Migombani, ninayo furaha kubwa sana hii leo kuja kujumuika nanyi, kwanza kama mitaa ya nyumbani, lakini pili kama wana Simba. Nilipopewa taarifa kwamba Migombani wanahitaji kuzindua tawi, nikasema itakuwa ni wakati mzuri sana kwenda kujumuika nao kwenye uzinduzi wa tawi hilo, kwa sababu kwanza ukiachilia nyumbani, lakini tunataka Kiwalani yote hii Simba Sports Club tuikamate iwe ni Kiwalani iliyo chini ya Simba Sports Club. Na kwa shamra shamra hii za uzinduzi ambazo zimefanyika hapa, pasina shaka ya kwamba Kiwalani hii imetawaliwa na wanasimba na inaongozwa na wanasimba. Hongereni tawi hili kwa uzinduzi na maandalizi, na maandalizi yamekuwa ni makubwa sana, na hii ndio inaonyesha ukubwa halisi wa Simba Sports Club. Ndugu zanguni wana Migombani, hongereni kwa kuanzisha na kuzindua tawi. Kilichobaki ni kulifanya tawi lenu kuwa tawi kubwa, ni kulifanya tawi lenu kuwa tawi hai. Na ili kulifanya kuwa tawi hai, maana yake ni lazima muwajibike kulitunza tawi lenu. Tawi kuwa hai ni kushiriki matukio yote ya Simba Sports Club pamoja na kushiriki mipango yote ya Simba Sports Club kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya taifa. Hivi sasa tawi hili la Migombani linaingia kuwa ni mwanafamilia rasmi wa Simba Sports Club. Hii maana yake ni kwamba sasa, kuanzia sasa mtakuwa mkiongozwa kwa misingi, taratibu, kanuni na sheria za klabu yetu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanzia sasa hamtaishi tena kwa makadirio yenu, bali mtaishi kwa miongozo ya taasisi yetu ya Simba Sports. Kulifanya tawi kuwa hai ni kushiriki matukio ya Simba. Na matukio ya Simba yako mengi, lakini matukio ya Simba ya kila siku ni ninyi kwenda uwanjani kila siku, ndiyo kunafanya tawi hili kuwa hai. Kwenda uwanjani kwenye mechi za Dar es Salaam, kwenda uwanjani kwenye mechi za mikoani. Kwa hiyo kuanzia sasa uongozi wekeni utaratibu. Kila siku tunaona wenzetu wekundu wa Terminal wanasafiri, tunaona wenzetu Mpira Pesa wanasafiri, tunaona wenzetu kamati ya Rombaya wanasafiri, tunaona wenzetu Super Hamasa wanasafiri, tunaona wenzetu wa matawi ya Simba Hatari wanasafiri. Na sasa ni wakati wa tawi la Simba Migombani Minazi Mirefu na sisi kusafiri kwa ajili ya Simba yetu. Kwa hiyo hilo ni jukumu lenu ambalo mnapaswa kuliratibu na kuliandaa vizuri. Kusafiri na kuifuata Simba kila ilipo ndiyo njia mojawapo pekee ya kudumisha tawi lenu. Na kuna wimbo wetu mmoja, Juma, tuimbie kidogo, utaipendaje Simba kama uifuati ilipo?
Wetaipendaje Simba bila kuipata ilipo? Taipendaje Simba bila kuipata ilipo? Ayatenda Simba pene Mwajuma. Ayatenda Simba pene Mwajuma. Nikola zeni zako, kaione Simba, nikola zeni zako, nikola zeni zako. Kule mchezo Simba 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 Simba.
Huwezi kuwa mwana Simba kama hauifuati Simba ilipo. Huwezi kuwa unasema unaipenda Simba kama hauifuati Simba ilipo. Ili tukutambue na tukuthamini kama wewe ni mwana Simba mwenzetu, ni lazima uifuate Simba ilipo. Simba ikienda Mwanza upo, ikienda Mbeya upo, ikienda Kigoma upo. Lakini huko inawezekana ikawa mbali, shughuli nyingi. Simba ikiwa Dar es Salaam, mwana Simba wa Migombani unatakiwa uwepo.
Simba ikiwa KMC Stadium, mwana Simba Migombani unatakiwa iwepo. Huo ndio wana Simba, na hapo mtalifanya tawi lenu kuwa hai na tawi lenu kuwa kubwa. Haipaswi kuishia tu kuwa tawi la Migombani, linapaswa kuwa tawi kubwa, linapaswa kuwa tawi maarufu, na ili liwe maarufu ni lazima mshiriki katika shughuli zote za Simba Sports Club. Kuanzia leo hampaswi kukosekana uwanjani, na usije mmoja mmoja peke yako kama wanakwenda kuzika. Njoeni kwa umoja wenu kama tawi. Tukianza na mchezo wetu wa tarehe 25, 27, tuhakikishe tunawakusanya wanachama wetu na hata ambaye sio mwanachama wa tawi hili lakini ni shabiki wetu wa Simba, tukusanye kwa pamoja nauli zetu, tukodishe magari, twende kwa pamoja Benjamin Mkapa, twende tukaungane na wanasimba wenzetu, twende tukaungane na matawi mengine, tusimame pamoja, twende tukaishangilie Simba yetu. Natumai utaratibu umeshaanza wa kujikusanya pamoja kuelekea uwanjani. Ndio hivyo bwana, mmeshaanza?
Tumeshaanza.
Mko ngapi mpaka sasa?
Tuko 86.
86. Basi maridadi, tufike 200 hapo, twende Benjamin Mkapa. Na kwa wale ambao wako tayari kabisa wanunue tiketi zao pale tarehe 27 tunaamkia Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wana Migombani, tarehe 27 tuna jambo kubwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Jukumu letu la msingi siku hiyo ni kwenda kumfanya vibaya mpinzani wetu Bravos kutoka Angola. Tunahitaji kuanza vizuri katika mechi yetu ya kwanza ya kombe la shirikisho hatua makundi, na kuanza vizuri mchezo huo ni lazima tuanze kwa ushindi. Ushindi wa Simba haupatikani kwa kutegemea kitu kimoja pekee. Ushindi wa Simba hautegemei nguvu ya wachezaji pekee, hautegemei ubora wa benchi la ufundi pekee, wala haumtegemei Mohamed Dewji pekee, na wala haumtegemei mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu. Ushindi wa Simba unakutegemea wewe mwana Simba wa tawi la Simba Migombani Minazi Mirefu. Tambua ya kwamba tiketi utakayonunua katika mchezo huu ni silaha muhimu ya kuiwezesha na kuisaidia Simba kupata ushindi siku hiyo. Ukibaki Migombani tarehe 27, wewe ni mhujumu namba 1 wa Simba. Ili usiingie kwenye rekodi ya kuihujumu klabu yako siku hiyo, unatakiwa kuelekea Benjamin Mkapa. Tunafahamu ya kwamba tarehe 27 ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na sisi jukumu letu kama wana Simba ni kupiga kura kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Ukishamaliza kupiga kura yako, unaamkia Benjamin Mkapa, unakwenda kuishangilia Simba yako, wala usijiulize mara mbili. Ukimaliza zoezi la kupiga kura, mwana Simba nyanyuka Benjamin Mkapa, njoo tawini kwako, gari liko hapo linawasubiri, panda kwenye basi, tukutane Benjamin Mkapa. Asibaki mwana Simba siku hiyo Migombani hapa. Kila mwana Simba anatakiwa kwenda Benjamin Mkapa siku hiyo kwenda kuishangilia Simba yako. Tambua ya kwamba
Haya tukaucheze,